Tangazo la Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli mapema mwaka huu kuhusu maafikiano yake na Museveni kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta litakalotoka Hoima hadi Tanga kulionekana kusambaratisha mipango ya Kenya na Uganda kuhusu mradi huo.
Karibu mzee. Karibu sana.
Na hivyo mkutano kati ya Rais Kenyatta na Museveni ili kurejesha mradi huo kwenye mpango wa awali. Lakini mkutano huo uliweka kwenye mizani mapendekezo ya Kenya na ya Tanzania na ambao pia ulihudhuriwa na kampuni za Tullow, Total na Sinopec ulionekana kutopata suluhu yoyote.
We did not conclude, and we have asked the ministers and senior officials to look at a number of issues that we raised.
Baadhi ya vizuizi katika kuafikiwa kwa mkataba ni pamoja na gharama, mataifa husika yote yakihitajika kuchangia katika kuboresha miundo msingi katika maeneo ambapo bomba hilo litapita. Kusafirisha mafuta kutoka Hoima kupitia Lokichar hadi kwenye bandari ya Lamu kutagharimu shilingi bilioni 462 ikilinganishwa na shilingi bilioni 400 ikiwa bomba hilo litatoka Hoima na kuelekea Tanga nchini Tanzania. Kusafirisha mafuta hadi Tanga kukionekana kuwa njia fupi zaidi, kilomita 1120.
This 2 week is it. One way or another, we must make a decision, a decision that must be in the interest of the people of Uganda, the people of Kenya, and East Africa at large.
Sababu ya Kenya kushinikiza bomba hilo lipitie Lokichar hadi Lamu ikiwa ni manufaa yake katika kuendeleza mbele mradi wa Lapsset na ujenzi wa reli zinazounganisha Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia kupitia kwenye bandari ya Lamu na kufanikisha uwekezaji na kuinua hali ya maisha ya wakazi wa maeneo hayo. Wadau wakidadisi uwezekano wa kutumia bandari ya Mombasa, Lamu na Tanga, inakisiwa kuwa kuleta pamoja mafuta kutoka Kenya na Uganda kutapunguza gharama ya bomba hilo la mafuta kwa sababu nchi hizo mbili zitagharamia kwa pamoja. Hata hivyo, kumekuwa na ubishi kuhusu usalama wa bomba hilo la mafuta linalopitia Kenya. Kampuni ya Total ambayo ni wadau kwenye mradi huo ikielezea hofu yake kuhusu sehemu za bomba hilo nchini ambapo ni karibu na nchi ya Somalia na hivyo tisho la shambulizi la kigaidi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.